Of course sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu kama shule itanileta Masaki, lakini comedy imenileta Masaki. Yaani mimi naongea, mzungu ananiangalia. This is a what fun. So hii stage inanuka Kiingereza. Sasa mimi nimeanza kuogopa hapa na hii English ya shule ya kata, ukiwa unaongea watu ambao wanaongea Kiingereza, they sound you kama Msukuma hivi. Yaani ukiwa unaongea kama Msukuma. Sasa unafahamu juzi nilikuwa nasikiliza habari kwenye BBC News, they talks about the Iran to drop the drones to Israel. Na ingia kwenye upande wa pili naona Watanzania wamerusha umbea angani. Akasema yani Bongo hamna mabomu, huko ni umbea tu. Na kimsingi unajua mapenzi na ufukara ni tofauti. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, tulikuwa tunaishi chumba kimoja. Siku tukawa tuko kwenye romantic situation, akanirushia mto. Aliporushia mto akamwaga mboga. Yaani ile mood ya mapenzi yote mimi ikanitoka. Nikawa kesho nitakula nini mbwa huyu? Na kimsingi mapenzi, wanawake of course you cannot explain what a woman want. Yaani mwanamke ukishaelewa mwanamke anataka nini, wewe ushafariki. Mwanamke anaweza akakwambia kitu wewe ukasahau, lakini yeye anajua unakumbuka. Mimi siku moja aliniomba hela 50,000. 50,000 ni hela ndogo sana kama uko nayo. Yeah, aliniomba 50,000. Nikamwambia unajua 50,000 sio hela nyingi, kuna mchongo nausikilizia. Sasa mimi kuna mwanangu anauza majeneza. Yuko Amana pale karibu na ile hospitali. Yule jamaa kila nikimpigia simu nilikuwa namdai 100,000. Ananiambia kuna mchongo nausikilizia. Sasa mtu anauza majeneza, mchongo anausikilizia mpaka mtu afe ujue. Na kimsingi unajua muuza majeneza akiwa anamsomesha mtoto hawezi kuwa na akili timamu. Kwa sababu ada yake mpaka watu walie. Can you understand English mambo anafundisha? Huwezi kuelewa. Mimi katika maisha yangu of course namshukuru Mungu, baba yangu na mama yangu wanapendana sana. Lakini mama yangu anavumilia sana baba yangu. Mimi ningekuwa mwanamke nisingeweza kuishi kwenye ile ndoa. Unajua kuna kipindi mimi nilikuwa narudi nyumbani, yaani nimetoka shule, nakuta mzee yuko tumbo wazi, hajavaa shati. Sasa nikawa namuuliza mama, huyu msela wake au shoga yake? Sasa siku hiyo nimefika pale nyumbani, nimerudi, nimekaa pale kwenye kochi namwangalia mzee. Mimi sasa nikaimagine mimi ndo mama. Nikasema ningeolewa na huyu kweli huyu? Na hivi nilivyokuwa na mwanya mimi piskali. Personal mimi nimefahamu sana mama, yaani mimi ukiniangalia hivi ni mama yangu mtupu. Na kuna kipindi baba alipokuja kuachwa, tukawa tunakaa na baba Kambo. Baba alipokuwa hayupo, baba Kambo akawa ananiambia, nikikuangalia wewe nakumbuka sana mama yako. Nikaona huu ni mtego atanikula huyu. That's fine. Hebu chekeni, nachekesha. So wonderful enough, thanks to like now my girlfriend ana ujauzito. Na actually mnataka mnipigie makofi. Kuvaa suruali na kubana na kuweka ujauzito sio kitu rahisi. Hapa nimebanwa unajua. I'm so funny. Okay, thank you. So the issue ambayo nilikuwa nasikia kwamba wajawazito wana changamoto, now I experience like now I can, naweza nikawa hata shuhuda. Yule mwanamke masiku alikuja kwangu ghetto, mimi of course ghetto kwangu ukiingia unaweza ukasikitika sana. Yaani kuna vitu waga naviweka mpaka panya akiingia anashangaa, huyu jamaa anaisha anapotea. Alikuja kwangu, alipofika tu akaanza kaniambia, Saidi, nikamwambia niambie mama, mwanao anapiga piga tumboni. Nikamwambia anataka nini? Anataka chips kuku. Mimi nina buku wazee. Nikamwambia unataka chips kuku, anataka miguu ya kuku. Umeona kweli nilipopita mimi mwanangu ile damu yangu, nilipotoka nyuma nilipochukua miguu ya kuku nilipompa. Alipokula yule mtoto akaacha kucheza. Nikamwambia thanks, this is my time. Thanks very much. I love you brother.